Kusifu na kuomba matokeo yanayotokea.
Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi,
Kuna tetemeko kuu, kuna nguvu ya Mungu inayoshuka, itakuja kama tetemeko kukusaidia. Usiogope mpendwa, usikate tamaa mpendwa, usivunjike moyo mpendwa, usijichanganye na hao wanaokusikiliza, wanaokupa ushauri usiofaa. Endelea kumwangalia Bwana, kuna nguvu inashuka, itashuka kama tetemeko kukusaidia. Ndiyo.
hata misingi ya gereza ikatikisika. Mara hiyo milango ikafunguka,
Acha nikwambie, unajiona ni kama uko gerezani, ukifikiria nifanyeje, unaona ni kama huna la kufanya, umevunjika moyo, umekata tamaa. Hata kuja kanisani umekuja kwa kujikaza tu, lakini moyo wako umefungwa, unaona ni kama hujui uende wapi. Acha nikwambie, ukijaribisha kutoka ni kama huoni njia, vifungo vimekaza. Mungu analeta mlango wa kutokea. Hilo gereza linakuwa wazi, hilo gereza linakuwa wazi, nakwambia hilo gereza linakuwa wazi, nakwambia huo mlango unakuwa wazi. Mchungaji unasema nini? Mbona mimi wajanipeleka Kayanga kunifunga? Ni afadhali wakakufungia Kayanga kwa sababu kuna ugali unakula na asubuhi kuna uji unakunywa. Hakuna kifungo kibaya kama kifungo ambacho kinakuwa ndani ya moyo. Hakuna kifungo kibaya unapoona ni kama mambo yako hayaendi, kila ulichokuwa umekusudia kinaenda tofauti, ulichowaza kitatokea unaona hakitokei. Ninataka nikwambie, ahadi zote ulizoahidiwa unaona zote zimekomeshwa, hauzioni tena. Nataka nikwambie, amani uliyoitarajia unaona haipo, furaha uliyoitarajia unaona haipo, mafanikio uliyoyatarajia unaona hayapo, wazazi uliowatarajia unaona hawapo, mwanaume uliyemtarajia unaona hayupo, mtoto uliyemtarajia unaona hayupo. Hicho ni kifungo kikali sana. Kazi uliyoitarajia, ofisi uliyoitarajia unaona ni kama imeshindikana, unakuwa ni kama uko gerezani. Lakini misingi inapotikiswa ya milango, milango inapofunguka, unaona mahali pa kwenda, unaona jambo la kufanya, unaona kitu cha kufanya. Kuna nguvu inashuka wiki hii. Mwambie jirani yako, kuna nguvu inashuka wiki hii itakayotikisa milango ya gereza, na gereza lako litakuwa wazi, nawe utakuwa huru katika jina la Yesu. Utakuwa hai, utakuwa huru, utakuwa huru. Nasema Mungu anakuja kukuweka huru, anaweka mume wako huru, anaweka watoto wako huru, anaweka wazazi wako huru, anakuweka huru wewe mwenyewe. Kuna mlango uko wazi sasa. Kuna kaneno nilikasoma, nilitamani nikasome leo. Anasema japo kwa kupapasa tu. Mwalimu, naweza ukanipatia? Nimekapata. 17 mstari wa 27 nisomee pale.
ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa wakamwone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu.
Haleluya! Haleluya! Soma tena, soma tena mbele, kuna watu ambao bado hawajaelewa.
17:27. Ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa wakamwone, ijapokuwa hawi mbali na kila
Tu, lakini ninakuombea asubuhi ya leo, Mungu akupe neema ya kumtafuta Mungu hata kwa kupapasa papasa, kwa sababu yuko karibu na wewe, akusaidie katika maisha yako kwa jina la Yesu. Akutumie msaada, akupelekee msaada, msiba wako ukomeshwe. Ninakuombea iwe ni mwisho msiba wako huu mwezi wa sita ambao ni mwisho, ni katikati ya mwaka, tumefika katikati ya mwaka. Yamkini Januari hukupata jibu, wa pili hukupata jibu, wa tatu hukupata jibu, wa nne hukupata jibu, wa tano hukupata jibu. Mwezi wa sita Bwana ajifunue kwako, Bwana ajidhihirishe kwako, hata kama hukumjua, umpapase umuone. Simama kwa miguu yako.